Ni neema tu, ni neema ya Mungu ndiyo inayotuweka hivi tulivyo. Si ujanja, si nguvu zetu, si uwezo, si fedha, si imani, si chochote kile ambacho binadamu unaweza kuwa nacho. Hivi ulivyo ni neema ya Mungu. Leo tupo kwa sababu ya neema ya Mungu. Mtu asije akajisifu kwamba mimi bwana, unajua nipo hai kwa sababu nakunywa sana maji. Bro, kuna watu ni wavuvi, wanakunywa maji mwaka mzima na wanakufa na maisha yao yanaenda vibaya. Hatui sawa, hatui hivi tulivyo kwa sababu tunakunywa sana maji. Kuna watu wanasema niko fiti kwa sababu ya mazoezi. Naenda mawodi ya wagonjwa mbalimbali, utakutana na wana misumbwi, utakutana na wana mazoezi, utakutana na wana mieleka, utakutana na watu wenye mazoezi ya kutosha. Usije ukasema mimi nipo hivi, afya yangu iko hivi kwa sababu ni daktari, ni muuguzi. Naenda kaone mawodini huko. Wapo wauguzi wanataabika afya zao kwa sababu tu hatui hivi tulivyo kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya mamlaka, uwezo wetu, kwa sababu ya akili yetu. Hapana, ni neema ya Mungu, ni kudra tu za Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anayeruhusu tu kipi kiwe, kipi kisiwe. Ni kweli kuna umuhimu wa yale tunayoyashikilia sisi, lakini tupo hivi tulivyo ni neema ya Mungu. Tunaringia neema ya Mungu, haturingii dini zetu. Kuna watu wana akili finyu, utasikia sisi dini yetu bwana ndio inayotufanya. Unaona sasa hivi tuko hivi, mimi natamba kwa sababu ya dini. Sio dini, sio dhehebu, sio mchungaji wako, sio nabii wako, sio shehe wala padre anayefanya afya yako, anayefanya roho yako, anayefanya uimara wako uwe hivyo, anayefanya biashara yako iwe hivyo. Kuna mwingine anasema unajua mimi kwenye biashara yangu nipo hivi kwa sababu kila siku namwagizia maji ya upako, namwagilizia sijui chumvi ya upako, sijui. Hakuna, ni neema ya Mungu. Mungu akiruhusu iwe inakuwa, Mungu akichagua iwe inakuwa. Na leo tutakuwa na hili somo zuri sana linalohusu neema, na somo la leo ambalo nitalitambulisha hivi punde baada ya huu wimbo kumalizika, inasema neema ikifika milima inayeyuka. When grace steps in, mountains. Mountains zenyewe, milima yenyewe, ile milima maana yake nitaelezea hapo nikisema milima inayeyuka. Milima ni nini nitaielezea baadaye, lakini tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Tupo hivi tulivyo ni kwa neema ya Mungu, ni kwa upendeleo tu wa Mungu, ni kwa kudra tu za Mungu. Hakuna cha juhudi yetu kinachofanya tuwe hivi tulivyo. Hatuhimili tunayohimili kwa sababu tuna akili au kwa sababu tuna maarifa au kwa sababu tuna ufahamu au kwa sababu tuna elimu au kwa sababu tuna fedha au kwa sababu sisi ni waamini sana. Ni kwa sababu Mungu ametaka iwe. Karibu sana, uendelee kutufuatilia.